Baba mzuri. Mimi akija mwanaume akaniambia eti mke wake anampiga makofi na nini, nikiwa na hela naenda kumpa mwanamke, naambia ongeza. Sasa kama umepoteza nafasi yako na imeenda hivi hivi. Nisikilize, kumjua Mungu sio kuwa mjinga. Na umemjua Mungu, lazima umjue Mungu na usimame katika ubaba wako, uhakikishe watoto wamekula, mama amekula, amevaa vizuri, ili wapige magoti wamuite Mungu ili Mungu akubariki. Lazima ujue hiyo. Peleka kila kitu, lakini baada ya kupeleka kila kitu waeleze nyumbani, mimi ni baba. Hakuna kitu kinauma kama mtu kuondoa ubaba. Hivi sasa mama, ukishajua mimi ni baba, lazima mimi Ibra nijue Mungu ni baba. Lazima nijue namna ya kuzungumza na Mungu wangu, maana mimi nabarikiwa kutoka kwa nani eti? Kwa baba. Kwa lazima ujue. Mwambie jirani yako, ondoa vikwazo. Tuone kwenye jambo la nne tumalizie. Tuone kwenye jambo la nne tumalizie. Jambo la nne ili uweze kudhibitika ni kumsikiliza Mungu na kumtii Mungu. Kumsikiliza Mungu na kumtii Mungu. Unajua tatizo tunalolipata unajua ni lipi? Ni pale mahali sisi tunasikiliza watu wengine badala ya kumsikiliza nani? Mungu. Hiyo ndio shida inayotupatia sisi. Wewe ni Mkatoliki. Mungu alishasema ili Mkatoliki utolewe dhambi lazima ukaungame kwa padri. Sasa unakuja kwa Ibrahim ukiingiza sala ya toba imefanya nini? Imeisha. Sasa lazima umtii Mungu, lazima umsikilize Mungu. Na watu waliomsikiliza Mungu wamefanikiwa. Msikilize Mungu, isikie sauti ya Mungu, sikia kile ambacho Mungu anachokitaka. Waliomsikiliza Mungu walipata faida. Mtu wa kwanza aliyemsikiliza Mungu akapata faida na watu wengine wakabarikiwa ni Abraham. Alimsikiliza Mungu. Kwenye Mwanzo sura ile 22, sura ile ya 12 aya ya kwanza na ya 5 kuna funzo tunajifunza hapa. Hebu angalia hilo fundisho.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, ndiyo, na nyumba ya baba yako, uende mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Nitakufanya wewe taifa kubwa na kukubariki, na jina lako litakuwa kubwa, nawe uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Ehe. Mungu alimwambia ondoka. Hivi unafikiri kitu cha kawaida? Mtu anakuambia ondoka nyumbani kwenu kwenye kijiji ulichokizuia. Kuna watu wako hapa, hata akitafutiwa kazi mahali fulani na Mungu amezungumza anasema siendi maana mimi ni Mwarusha. Mafanikio namna Mungu alivyoyaweka, wewe unapaswa kufanikiwa mahali popote ambapo Mungu anataka ufanikiwe. Abraham alimsikiliza Mungu akaondoka. Abrahamu akaacha. Unajua nini Mungu alichokiona? Mungu aliona kwamba Ibrahim nataka nimpanue. Siwezi kumpanulia hapa hapa mahali alipo hawezi kuongezeka, lazima aende mahali fulani akafanya nini? Akaongezeke. Kwa namna nyingine, kuna watu ambao Mungu ilikuwa ni lazima amtenge Abrahamu na hao watu wasikae nao, akae yeye peke yake ili afike mahali abarikiwe. Kuna watu ukikaa nao hata kama ukinenewa vibaya hautaka ufanikiwe. Kuna watu lazima uwaache. Kuna watu ambao Mungu anajua hawa. Sasa ngoja nikwambie, wewe unataka kujenga ghorofa, alafu unaenda kuomba ushauri kwa mtu anayejenga room moja tena ya manati, sio bati. Mawazo yako ni hayo. Kuna watu lazima uwaache. Sisemi tu uwaache kwa vibaya, unawaacha katika lile jambo unalotaka kulifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi kwenye familia sasa, kwa mfano mimi nimetoka kwenye familia miaka ile ambayo nimeamua sasa kubadilisha maisha yangu, niachane na maisha ya kale. Nyumbani walikuwa wanatambika kabisa. Yaani mimi nimemjua Yesu, naenda nyumbani kuna mbuzi inachinjwa pale, wanapewa mizimu. Kuna wengine wanaenda kwa waganga. Unisikilize nikwambie, mimi kile nilichokifanya moyoni niliamua kuachana nao. Kuachanaje nao? Yale ile huduma wanayoifanya, ile mitambiko wanayoitoa, mimi siko nao kabisa. Lakini kwenye mambo mengine tuko pamoja nao. Ukiugua twende hospitali, ukiwa na shida kile tutafanya pamoja. Kule kwetu Mtu akifa siku ya tatu lazima unyoe nywele, na hizo nywele zinapelekwa kinyume nyume. Na kitu kilichoniuma, ile bakuli iliyonyolea zile nywele, kuna mama anachukuliwa na baba mmoja wajika na wale waliokufa, wanaipiga kwa nyuma. Ile bakuli isipopinduka ikajilaza hivi chini, kuna shida nyingine inatokea kwenye familia. Sasa mimi nikaangalia nikasema, yani wote mnasema hey, ipinduke basi. Ikizunguka namna hii ikabaki na ile, wasema kuna kingine kinakuja. Sasa nikasema huu utumwa wa namna hii wa namna gani? Wakichinja mbuzi, wakipasua huku ndani, wanasoma ule utumwa, wanasema kuna kingine tena. Nani wa utumwa? Yaani unalala na kufa kesho na kufa kesho. Kwa Yesu ni kuzuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hao watu lazima uachane nao kwenye ulimwengu wa nini eti? Wa roho. Usichangamane nao, maana ibada zao na ibada yako ni vitu viwili tofauti. Kitu cha kufanya wewe waambie tu, tambikeni na mimi nitatambika kwa nani? Kwa Mungu wangu. Tutaangalia Mungu wenu na Mungu wangu ni nani aliye mkubwa, atakayeshinda ndiye mtakaye muabudu. Wewe weka maombi, usihukumu mtu, lia. Kesho yake atakuja mmoja, wa pili, wa tatu, Mungu ataabudiwa pale na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuna watu lazima kwenye roho ujitenge nao. Kwa Mungu akamtoa Abraham, akampeleka mahali, akaanza kubarikiwa. Mwambie ndugu yako, kama unataka kubarikiwa, tafuta mahali Mungu anataka ukae. Sasa Mungu hatakupeleka Moshi, hatakupeleka Singida, hatakupeleka Mwanza. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu atakuhamisha kutoka kwa mitambiko mpaka kumwabudu yeye, kutoka kwenye uchawi mpaka kumwamini wewe. Na watu watajiuliza, mbona kwenye hii familia watu hawana historia ya kubarikiwa? Imekuwaje wakafungua duka likaenda? Imekuwaje wakafuga mifugo ikakua? Imekuwaje mtoto amemaliza chuo kikuu? Imekuwaje? Ndipo mtakapomwambia Mungu alituhamisha kwenye ulimwengu wa roho akatupeleka kwenye madhabahu yake. Lakini lazima ufanye kazi, lazima utii Mungu. Kuna watu hapa Mungu amezungumza na nyie kabisa, muachane na hivyo vitu, lakini ninyi mmekataa, utabaki hapo. Unajua kuna wakati nilifika nikasema hawa watu dawa yao ni kuwaombea wakaziwe zaidi. Unajua hicho kipigo ulicho nacho akija kufundisha namna kuacha mambo mengine. Sasa kama leo mtumishi, tutaomba Mungu mapigo kwa watu yaende mara 100, kesho atageuka. Lakini kwa sababu anapigwa kidogo anaweza kulipa kada, anapigwa kidogo anakula biashara. Hivi wewe biashara umefungua mara 3, zote zimekufa, mara ya 4 zote zimekufa. Hujiulizi tu kwamba kuna tatizo, hujiulizi. Unasema lakini napata. Wewe kwa sikiliza hivi, Abrahamu alikuwa ni baba mataifa. Na kuna watu mko hapa, familia zenu zinateseka maana haujasimama kwenye nafasi yako. Mimi nakwambia kwenye familia, na ndio maana unakuja kwenye mahema. Kwa nini unakuja? Unakuja maana ni mzaliwa wa kwanza wa haki wa Mungu kwenye familia. Mungu anaona watu wameteseka kwa miaka mingi. Ibilisi amewatesa watu na wamefungwa, hawaelewi chochote. Mungu anajua kuna mtu yuko hapa ambaye Ibilisi amemshika, akasema ngoja nije nimfundishe ili mimi nikae ndani yake, niende kule kwao nikavute zile ngome. Ndio maana Mungu akakuleta hapa. Mwambie jirani yako, ni punda wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi najua kuna siku moja utaenda pale nyumbani, ukisimama hapo, hayo mavitu yatasambaratika, yatavunjika. Alafu wengine tunaogopa, tukienda tukiavamia tunakufa. Hakuna kufa hapa. Hakuna. Sasa kwani hizo nguvu zina nguvu kuliko nguvu za Mungu? Unachokifanya, njoo upewe utaratibu na namna ya kwenda. Wao walisimamisha kuhani wao wa kichawi, wa kiganga, wa mizimu, wakaweka mavitu yao. Na sisi tutasimamisha kuhani, tutasimamisha nani? Kuhani wetu ambaye Mungu alimweka, tunampeleka pale pale, anasoma misa takatifu, damu ya Yesu inamwagika, inavunja madamu mengine. Unajua sasa hivi imekuwa mbaya. I say, kaa chonjo. Watu wanapenda pesa kuliko Mungu. Usishangae hata kaka ndugu yako uliozaliwa naye akakusogeza.
Yaani akienda kwa mganga akaambiwa ile kati ya vitu ninavyoviomba wasinione. Watu wanapenda pesa kuliko wewe. Ndio maana naweza kukuambia wakati mwingine mke anakupenda, watoto wanakupenda si kwa sababu ni baba, hela. Ngoja ziishe. Ulikuwa unaitwa dadi kwa Kiingereza hata kama hajaenda shule. Dadi pole, dadi pole, dadi. Sikisha utasikia baba pole. Wakiendelea hali ikiwa ngumu na kuita jina lako. Wewe Ibrahim vipi aisee? Mbona sielewi? Kwa maana umezitafuta kwa nguvu. Unajua kwa nini? Biblia inasema hivi, mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho. Sasa wanataka utoke jasho mpaka uchanganyikiwe ili uwe. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, iko hivi. Wanaume kama mnataka heshima nyumbani kwenu katafuteni hela. Na ndio maana kuna wanaume wameamua kumkubali Yesu ili wapate hela. Hawajamkubali Yesu ili waende mbinguni. Wamemkubali Yesu ili wapate nini? Hata hapa kuna watu mmekuja hapa ili muwe matajiri, sio ili muende mbinguni. Kama kweli umekuja hapa ili uwe tajiri, sio umheshimu Mungu na kumpenda Mungu, upati ngodo. Tena tunafunga kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunataka umuombe Mungu akupe ili Mungu atukuzwe, ili Mungu ainuliwe. Sio kwamba nampenda baba kwa sababu ya vitu, nampenda baba kwa sababu Mungu amenipatia huyu mwanaume anifikishe mahali fulani. Mungu amenipa baba ili anisogeze mahali fulani. Mungu amenipa ndugu ili anisogeze mahali fulani, si kwa sababu ya pesa. Tutakuja kufikia mahali mtu akihubiri na suti atasikilizwa, ambaye ana suti hata lakini kuna tutaazimana tu kama mkiamua hivyo. Lazima tutaenda kwa bro, hebu nipe bana ile moja ile nipige hapo. Sasa utafanyaje? Kama watu wanasema bila suti injili haiendi, sasa utafanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Abraham alimtii Mungu. Alivyomtii Mungu, Mungu akaachilia baraka. Baraka zikashuka, watu wakabarikiwa, watu wakafanikiwa. Na kila alipokuwa anaendelea Mungu alimbariki. Samueli wa kwanza 15:20 mpaka 23, tumalizie hapa. Samueli wa kwanza. Ngoja nikuonyeshe watu waliokataa kumtii Mungu. Unajua kuna watu wanateseka kwa sababu walikataa kumtumikia Mungu. Niliwahi kutoa ushuhuda kipindi fulani nikasema kuna kipindi tulikuwa sisi tunahubiri, tunaenda Loliondo huko hivyo tunahubiri. Siku moja kiburi kikanipata. Unajua kiburi kilinipata wapi? Nilikuwa unaenda kuhubiri, ukirudi nyumbani hata ugali hamna. Sasa unasema hii mahubiri unaenda hii. Na maana Mungu ataone Mungu wangu. Alafu kilichoniumiza zaidi, wale ndio wanafanya nao kazi zamani. Ukipita mjini, pa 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 pa, wanakupungia Ibra. Jamaa mmoja kabisa tunafanya naye kazi, amekaa kwangu. Nimemchukua, amekaa nyumbani kwangu, tunakula kipindi tuko ghetto. Alikuwa na chochote. Nimemfundisha kazi. Nimepita hapo mjini, amenipita na VX papa papa. Ibra kabla ngoja mzee akasema hamna. Asema hamna, hii injili itanimaliza hii. Hai. Hakuna mtu analeta hata sadaka, maskini ya Mungu. Yaani imekuwa Mungu anasema Mungu heshima nyumbani ndio inaisha hivyo. Nikamwambia Mungu hapana, naenda kutafuta. Maana najua kufanya kazi, naenda kutafuta alafu nirudi. Mimi nikaamua kwenda kutafuta. Semina zote ambazo kwa nimeitwa nika cancel zote. Wakinipigia nawaambia naenda mahali. Nikaenda. Wacha mzee, nimekaa miaka miwili hamna rangi sijaacha ona. Mateso niliyoyapata Bwana ndo anajua. Alibaki mtu mmoja aliyekuwa ananisaidia. Nikitoka kazini Jumamosi napitia hapo kwake. Ananipa na kasoda na kunywa, ananipa na 5,000, naenda nyumbani hata baba aonekane ni baba. Mara ya mwisho aliniambia tuna taarifa zako zote, nikamwambia zipi? Ndio maana nikwambia hivi, watu wanajua historia yako kuliko unavyojijua wewe. Mara ya mwisho nikaenda, hakuna cha soda. Nasema ee Mungu, hata leo kuku hamna, ee Mungu. Tumekaa haongei chochote. Akaniambia wewe nenda bwana, wewe nenda. Tunajua sana ulipata pesa mingi ukachezea. Sasa hivi unakuja hapo unalialia, wewe ondoka. Nikaondoka kwa huzuni. Nilipofika barabarani, na kuambia ukweli kutoka moyoni, nimefika barabarani Nimepita hii Uhuru Road nikakutana na rafiki yangu mtumishi kabisa, tunahubiri naye. Aliponiona akakata huku pembeni, akasema Mungu wangu, kila kitu kimeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ukikaa, yani watu wanaona, sikiliza, mwambie jirani yako kazi ya Mungu haifai kuacha. Hata wewe umechoka kwa sababu tangu Mungu alipokupa maduka, tangu Mungu alipokupa biashara, hauendi kanisani tena, sadaka hautoi tena. Ni eti tunasubiria ufilisike tuje tukwambie panda mbegu. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu soma binti anasemaje?
Samueli wa kwanza sura ya 13.
Nimekwambia kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15 aya 20 mpaka 23. Mwangalie huyu jamaa nini kilichotokea. Pale ndio kitu kigumu sana. Kutokumtii Mungu kuna vitu unanyang'anywa. Alafu kinyang'anywa hivyo vitu watu wengine wanateseka. Kumbuka, fikiria, mimi nilipokataa kufanya kazi ya Mungu, Mungu akafunga baraka juu yangu na walioko chini yangu wakateseka na kuhangaika. Soma kwa haraka haraka, anasemaje?
Wakati wa Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi sasa isikilize sauti.
Ehe. Samueli wa kwanza, sikiliza. Samueli wa kwanza
Sura ya 15.
aya ya ngapi? Ya 20.
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana,
Angalia anachomwambia, eti mimi nimeitii sauti ya nani? Endelea, akasemaje?
nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Ehe. Ndiyo. Kama alivyotumwa. Mbona Biblia kawaangamiza Amaleki, maliza yote, kila kitu maliza. Hata mtu usiache, hata kuku, hata mbuzi, hata nini. Unajua nini jamaa alichokifanya? Huyu jamaa alifanya hivi. Alipoenda pamoja na wanajeshi wake, akafika kule, akamaliza kila kitu, lakini wakachukua mbuzi na kondoo, waenda akamtolea Mungu sadaka wapi? Gilgali. Maandiko mahali walikuwa wanamtolea Mungu wao sadaka. Sasa anakuja anajisifia. Nini Samuel alimwambia Sauli? Akamwambia, kwa sababu umekataa kuitii sauti ya Bwana, Mungu amekukataa na wewe usiwe mfalme tena. Fikiria, huyu alikuwa ni mfalme, watu chini yake, akienda hapa na walinzi. Tangu Mungu alipomkataa, ulinzi wote ukaondolewa kwenye maisha yake. Nisikilize nikwambie, usipomtii Mungu, ukawatii wanadamu, ukatii sauti yako, ukatii yale unayajua, ulinzi utaondoka. Na ulinzi ukiondoka, mpaka walio chini yako wanapigwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, mtii Mungu ili uweze kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa. Mwambie kaondoe vikwazo ili uweze kufanikiwa.